Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunakuomba bonyeza neno hili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali katika bara la Afrika, ni mechi nyingi zimeenda kushuhudiwa, lakini mchezo ambao tunaenda kutazamia kwa shauku lakini pia kwa hisia kali kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao unaenda kukutanisha vilabu viwili vikubwa, vilabu viwili ambao ni majirani. Hapa nikiwa namzungumzia Taifa Stars pamoja na Uganda, mchezo ambao unaenda kupigwa nchini Misri, ambapo Uganda wameomba mchezo wao uweze kupigwa katika uwanja wa Olympiacos uwe ni kama uwanja wao wa nyumbani badala ya kuweza kupigwa nchini Uganda. Kikosi cha Taifa Stars pamoja na Uganda vyote vimeweza kutia kambi nchini Misri na kuweza kujiandaa vema kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa leo Machi 24 mwaka 23 majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia majira ya saa 10 kwa saa za Misri, ambapo mchezo huu utaenda kuwakutanisha wababe hao wawili. Na tunaenda kuangazia haraka haraka uchambuzi wa namna gani mchezo huu utaenda kuwa na tension kubwa, kwa maana ukiwa unaangalia msimamo wa kundi utagundua kwamba Taifa Stars pamoja na Uganda ni timu ambazo zipo chini, ambapo zinahitaji mchezo huu na zinahitaji pointi tatu za mchezo wa leo kusudi kuweza kuwa katika nafasi nzuri ya kuendelea na michuano hii kwa upande wa AFCON kwa mwaka 22 kuelekea 23. Kikosi cha Taifa Stars kupitia kapteni wao amezungumza na kuweka wazi maandalizi yanayoendelea ni mazuri, lakini pia amezungumza formation ya kocha mpya kwamba itakuwa ni formation nzuri, kwa maana kutumia formation ya wachezaji wa 4-3-3 ni formation nzuri, kwa maana ukiwa unaangalia mechi yetu sisi tutakuwa tukishambulia kwa wachezaji watatu, lakini pia tukijilinda kwa wachezaji watatu kwa nyuma ya safu ya ushambuliaji, lakini pia beki ya ulinzi, safu ya ulinzi itakuwa na wachezaji wanne ambao utaendelea kumpa umakini mkubwa kocha goalkeeper wetu ambaye tunaamini atakuwa ana wakati mzuri katika kuzuia mipira. Kwa hiyo kwenda kushambulia kwa washambuliaji watatu, lakini pia kujilinda kwa walinzi wanne na katikati kuwa na wachezaji watatu wengine inakuwa ni advantage kwetu, kwa maana tunahakikisha tunawini mipira mingi, lakini pia tunakuwa na wakati mzuri wa kushambulia kwa nguvu, lakini pia kuhakikisha tunarudi nyuma, kuhakikisha tunakizuia kile ambacho kitapatikana. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa leo tutaenda kufanya vizuri, lakini pia tunaamini tutaenda kuhakikisha tunatafuta magoli mengi kusudi tuweze kupata alama tatu ambazo zitakuwa zinatusogeza mbele zaidi, kwa maana mpaka sasa tuko nyuma ya kwa alama nyingi sana, kwa maana ukiwa unaangalia aliye juu yetu ana alama 6 na sisi tuna alama 1. Kwa hiyo utaona ni namna gani tunahakikisha tunazihitaji alama tatu za leo kusudi tuweze kuwa kwenye nafasi nzuri, na tukaposhinda mchezo wetu wa leo lakini pia mchezo wetu wa nyumbani, basi tutakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuendelea na hatua hii kwa upande wa michuano hii ya AFCON, kwa maana mpaka sasa tupo na alama 3 na alama 1, na tutakapochukua alama 3 tutakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa leo utakuwa ni mchezo tactic, lakini pia utakuwa ni mchezo wa mbinu. Mwenye makosa basi ndo ataweza kuadhibiwa, kwa maana ukiwa unaangalia Taifa Stars pamoja na Uganda sio kwamba ni timu zimekutana mara ya kwanza, lakini zimekuwa na mvutano mkubwa baina yao, kwa maana wamekuwa kila wanapokutana wamekuwa lazima mmoja aumie au kuweza kutoa through, lakini imekuwa ni changamoto zaidi kwa timu ya Taifa Stars kwa kupata matokeo katika mbele ya kikosi hicho. Kwa hiyo wamekuwa wana wakati mzuri zaidi katika kikosi, lakini pia wameendelea kufanya vyema zaidi katika michuano hii. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kucheza na timu ambayo ina experience zaidi yetu, lakini pia ina wachezaji wakubwa zaidi yetu. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kufanya vizuri na tutapambana kadri ya uwezo wetu kusudi kuweza kuzitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni za muhimu katika mchezo wetu wa leo. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kufanya vizuri kwa siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunakuomba bonyeza neno hili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea, basi hapo chini kwa neno subscribe, turn on alama notification kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye, sina la ziada.